Tukirudi kwenye upande huo wa wasanii ambao pia ni washikaji zako, moja kati ya msanii ambaye mlikuwa na ukaribu mkubwa sana and yani ukiachana na vile kwamba mnafanya kazi pamoja, pia mko washikaji, ni Mbosso pia.
Yeah.
Sawa, ukaribu wako na Mbosso sasa hivi, sijui kama hizi comment tutakuwa umekutana nazo, lakini inaonekana kama kuna namna imepungua fulani, imeshake, yani hamna ukaribu huo.
Yeah.
That is one.
Yeah.
Kama kuna chochote utatueleza, but also binafsi naisubiri collab yenu, yani naisubiri Mbosso na Mocco, sijui umeelewa, au Mocco na Mbosso, kwa sababu ukaribu ambao mlikuwa mpo nao, I believe sio tu ule wa kurekodi tu studio as a producer na msanii.
Yeah. Future, yeah, na Mocco, yeah, sure. Yeah. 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 Kwanza kwenye swala zima la kuwa hatupo karibu, inawezekana kama inaonekana hivi lakini sio ukweli kwa sababu hatujafanya nyimbo ya pamoja kama producer na msanii wake kwa muda mrefu. Na ni kwa sababu ya mabadiliko ya muziki kidogo. Unajua hela zinavyo change sometimes mtu anaweza akawa na feel anajisikia vizuri zaidi ya sound kwenye beat ya mtu fulani au kwenye muziki fulani wewe unafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye muziki ambao mimi nafanya, Mbosso hajatoa nyimbo za namna hiyo kwa muda mrefu. That's why hatujasikika pamoja, lakini tuna nyimbo nyingi studio. Hiyo moja. Lakini swala la kuwa pamoja, sisi tunaongea sana mara nyingi. Tunakutana mara nyingi sana, nakuja studio, tunakutana nje na studio na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo bado pia anachangia vitu vingi sana kwenye kazi zangu, kwenye production zangu. Lakini kwenye swala la kuja na ngoma ya pamoja, ni kitu ambacho naongea naye pia mara nyingi sana. Mimi pia natamani tufanye ngoma ya pamoja.
Kwamba hamjarekodi kabisa.
Hatuna nyimbo ambayo tusharekodi imekamilika. Lakini tuna hizo plan mara nyingi. Kwa hiyo tunapishana kwenye sound mara nyingi.
Wanasemaga wasanii wakiwa washikaji sana pia mnajisahau kwenye upande wa kufanya kazi za pamoja.
Mnaamini tutakutana tu.
Mimi napenda sana muziki wa Mbosso. Mbosso anajua mimi shabiki yake mkubwa sana kuanzia kwenye uimbaji, utunzi na kila kitu. Kwa hiyo namwambia mara nyingi sana kwamba tufanye jambo,
Tufanye
Lifanyike
tufanye jambo.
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 Of course.
Na yeye pia, na mara nyingine pia ananikumbusha, basi tengeneza basi muziki ambao sisi tutufiti wote wawili, natengeneza beat nikimtumia sasa hii naona kama vile inaweza kuwa noma.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.